Yako mambo mawili ambayo nilipenda leo niwasisitizie. La kwanza, mlitoa hoja hapa majuzi mkasema serikali mnadhani imeingia kwenye maeneo yenu. Jambo la kwanza, maeneo sisi wananchi wote kwa kawaida ni wapangaji kwenye maeneo. Hata mimi, hata kama nikisema na shamba, lakini ni shamba la mmiliki wa lile shamba ni watu hawa wawili. Wa kwanza, ardhi yote iko chini ya Mheshimiwa Rais. Amempa mtu anaitwa kamishna wa ardhi, ndio anayesimamia ardhi yote kwa niaba yake. Lakini hatukipewa hati, wana uwezo wa kukunyang'anya muda wote. Wakasema eneo hili bwana, hata kama umejenga, sasa tunataka kutumia kwa ajili ya kazi nyingine. Labda tunataka kujenga dispensary au tunataka kujenga hospitali na kawaida na kawaida kadhalika kadhalika. Lakini ardhi vile vile inasimamiwa huku vijijini, inasimamiwa na serikali ya kijiji, halmashauri ya kijiji. Wana madaraka makubwa sana ya ardhi. Wana uwezo wa kukuzuia na kukuhamishia mahali pengine. Mamlaka hiyo wanayo. Sasa mliniambia hapa majuzi kwamba ipo ardhi karibia ekari 205 zimeleta utata kwenu. Nimekuja niwaeleze. Baada ya mimi kukaa na wasaidizi wangu wote hapa na baada ya kuwasiliana na mamlaka za juu, tumekubaliana kwamba kuanzia sasa mpaka rasmi wa ardhi yenu mnayolima na ardhi ya hifadhi, mpaka ule utakuwa mto Njalila, pale ndio itakuwa mwisho. Kwa hiyo zile ekari mnazosema zilikuwa zimezidi ekari 205, wananchi mtaendelea kuzitumia. Mbona mnapiga makofi kwa wasiwasi? Hamwamini? Lakini kwa hapa. Kwa hiyo mtaendelea kutumia ile ardhi, lakini ardhi ile inaangukia kwenye kundi lile lile la kugawia wananchi ambao walikuwa kule kwenye hifadhi. Hizo ekari 205 zilizoongezeka zinaingia kwenye ule ule mpango wa zile ekari 2471. Kwa hiyo zinaongezeka kidogo, ili wale ambao wamekosa kosa, sijui wanasema Rugagara mbali, sijui wapi, Mgazini hatuna eneo. Sasa wananchi wa Mgazini mtakuwa na nafasi ya kuweza kugawiwa maeneo hayo kwa ajili ya shughuli zenu za maendeleo. Sasa bahati nzuri mle kumepandwa miti. Ile miti ni mpango wa serikali kupanda miti. Hata hiyo yote mnayoiona imepandwa. Hatutaki ardhi iwe tupu. Kwa ile miti iliyobaki mle itunzeni. Na kwa kawaida mtu anayetunza miti inakuwa ya kwake. Kwa msing'oe ile miti iliyopandwa mle ndani. Itunzeni hiyo miti kwa faida ya nchi na kwa faida yenu wenyewe. La mwisho, nimesema sina mkutano mrefu leo. Bado kuna watu kule juu wanalima au wanakosea. Hapana, hiyo hapana. Nataka nisisitize kwa mara nyingine tena. Tumegawa ardhi, serikali kuu imegawa ardhi kwa ajili ya vijiji vya Rugagara, Mgazini na Kilagano. Kuwapeni ekari 2471. Kama vile haitoshi, juzi na leo tumekuja kuongeza zingine ekari 205. Hizo 205 tusisikie ni za ukoo fulani, tusisikie ni za mtu fulani. Ile kamati kama kawaida, kama mtu ameshapanda mazao yake, mnaweza kumwachia akavuna mazao yake, lakini msimu ujao eneo limegawiwa kwa mtu mwingine ili aweze kulima kwa mwaka huo unaofuata. Hapana kwenda kung'oa mazao yake. Lakini kwa waliolima hifadhini, hapana, hao hakuna namna yanaweza kuvumiliwa.
Hakuna namna ya kuweza kuvumiliwa kama kuna mtu amelima kule kwenye hifadhi. Huyo ajue kwamba hasara imekula kwake. Pole sana. La mwisho, ile kamati inayogawa chonde chonde, kuanzia kesho muendelee na zoezi Mgazini mpaka Mto Njalila. Kama kuna mazao humo ndani, angalieni busara, shamba lazima ligawiwe, watu wote wagawiwe, lakini bila mazao yao kuharibiwa.
Hii ni mali yetu sote, sisi ndo tumeilipia kodi, kwa hiyo sisi wenyewe tuweze kuilinda hii mali yetu ambazo ni miundombinu ya umeme na miundombinu ya barabara na miundombinu ya maji. Tumeelewana ndugu zangu? Kwa hiyo umeme unapokatika sio kwamba ni TANESCO tu ndio anakuwa amefanya huo umeme ukatike. Muda mwingine umeme unakatika kwa sababu hizi nguzo tumezichoma sisi wenyewe, na tunajua kwamba nguzo hizi zinapita kwenye maeneo yetu, zinapita kwenye mashamba yetu. Kwa sisi ndio walinzi wa maeneo haya, sisi ndio tunaoweza kulinda miundombinu hii. La pili ndugu zangu, ambalo ndio la mwisho, ni kwamba sisi wana Peramiho, wana Kilagano, wa Tanzania na Waafrika, kila siku tunazaliana, lakini ardhi haikui, ardhi iko vile vile. Kwa leo tunaweza tukawa tunahangaika na ardhi, kipande cha ardhi katika eneo fulani, lakini katika mlango wa pili sisi wenyewe tena tunauza ardhi yetu. Tunapambana kutafuta ardhi, lakini pia mlango wa nyuma tunauza ardhi yetu. Kwa itafika kipindi ardhi itakwisha kabisa na tutashindwa sehemu yoyote ya kuweza kulima. Kwa ninaomba sana ndugu zangu, tujiepushe na uuzaji holela wa ardhi yetu.
Mhifadhi John Kimolo kutoka TFS, ambapo kimsingi hifadhi ile kulikuwa na maamuzi ambayo yalifanyika chini ya waziri 8 wa kisekta waliopitisha kugawa eneo la hifadhi ya Lihanje takriban hekta 2471 zimerudi kwa wananchi, ili wananchi hawa wa vijiji vya Kilagano, Mgazini na Lugagala waweze kuendelea na kilimo. Kwa ujumla eneo lililogawiwa wananchi wataendelea nalo kwa maana ya kuendelea na shughuli zao za kilimo, lakini sisi wahifadhi kama wahifadhi kutoka TFS tunaendelea kuwashauri wananchi wa vijiji hivi vya Kilagano, Mgazini na Lugagala waweze vile vile kutunza yale maeneo ya kule juu ambapo wameambiwa wasiingie kule kwenye hifadhi juu zaidi, kwa sababu eneo walilopewa wamepewa pembezoni mwa ule mlima wa Lihanje, kwa maana ya ile hifadhi imemegwa, lakini lile eneo la juu tunawasihi wananchi, kwa sababu kuna vyanzo vya maji kule juu vinavyolisha maeneo yale ya vijiji hivi vya Kilagano, Mgazini, Lugagala mpaka Peramiho maji yanafika kule. Kwa hivyo ili kizazi cha sasa na kijacho kiweze kunufaika na uhifadhi ambao tutakaoendelea nao kwenye hifadhi ya mlima Lihanje ule, wananchi wanapaswa kutii sheria bila shuruti. Kwanza kwa kuendelea kupanda miti kwa wingi kwenye yale maeneo ya juu na kuitikia mwito kwa wahifadhi katika kulinda rasilimali ya msitu ambao uko kule juu.
Sasa mimi ombi langu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa kuwa leo hii umetuongezea zile ekari 205, kwa kuwa umetuongezea ekari 205, kwa busara zako wewe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na wataalamu hapa na huyu bosi wa maliasili namuona hapa, angalao sisi kama wananchi wako wa eneo lako ungetuachia miezi kama sio minne, manake mitano tu, yale mazao yale tungeyavuna kwanza. Lakini kama itatokea kama hivyo unavyosema, tafsiri yake msimu huu unaokuja kutakuwa na matatizo hapa Kilagano ambayo inawezekana itatakiwa tuletewe chakula cha msaada baadhi ya watu na hii serikali. Lakini wakati huo pengine ingevumiliwa tu miezi mikadhaa basi, na wakati huo tayari watu wameshapata vipande vyao, tutaendelea kutumia vipande vyetu.
Lakini lile eneo lote sasa litabaki kuwa hifadhi.
Lakini kama kweli kamati zitatenda kazi, tunawaomba hata wakulima nyinyi mnaolima mlimani, tunawaomba basi mtii, mpate kile kilichokuwa kidogo kule mkuache, ili tuende kwa amani. Hebu tuwe wavumilivu. Sasa hivi tukadhani kupiga magoti tuombe, wawaachie mvune ili mrudi muanze kupata padogo na tutafute na sehemu nyingine. Kama wanajua kule kuna hifadhi, wenyewe pengine wanajua kuna nini kule ambacho saa hizi wanakipigania kitusaidie mbele ya safari. Ombi mwenye mkuu wa wilaya, wasamee, wavune, warudi, na si wasiende na kulima dandura sijui nini. Mheshimiwa, hata sisi sasa tutageuka, tutapambana, tutasimama, tunataka maji. Lakini kwa hilo tunaomba wasamee, katuombee tena kule unakoomba, wasamee, wavune, wateremke.